Amina. Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa chaneli hii ya Mwinjilisti Prince Mwakisole. Karibu tena wakati mwingine tunakwenda kujifunza neno la Mungu mahali hapa. Leo nimekuja na kipande kingine kinaitwa kwa lugha ya kigeni kinaitwa Courage is not the absence of fear. Courage is not the absence of fear. Kwa lugha za kwetu maana yake kwamba ujasiri haina maana kutokuwepo kwa uoga. Kuwa jasiri au kuitwa jasiri au kuonekana jasiri hakuna maana kwamba wewe sio muoga. Hakuna maana kwamba wewe sio muoga. Uoga unakuwepo, lakini tuna ukanyaga chini na tunakwenda kwa ujasiri mbele za walimwengu na hata mbele za shetani na hata mbele za Bwana, tunakwenda kwa ujasiri. Biblia ni kitabu ambacho kimeandika. Niko na Biblia mahali hapa. Biblia ni kitabu ambacho kimeandika. Neno Biblia limeandikwa, amini neno usiogope. Neno usiogope limeandikwa kwenye kitabu hiki ninachokuonesha hapa, limeandikwa mara 300, zaidi ya mara 360. Ukiangalia hapo maana yake Mungu anakuambia kwamba usiogope, mtu wa Mungu, usiogope. Kila siku katika siku za mwaka unaambiwa usiogope. Hata wewe hapo unaambiwa usiogope. Unapita kwenye mengi sana magumu ya kukatisha tamaa, ya kuvunja moyo, lakini unaambiwa kwamba usiogope. Anayekwambia usiogope ndiye aliyeumba uoga na ndiye aliyeumba ujasiri. Kwa hiyo uwe na uhakika kwamba anachokuambia ni kweli. Na kwa nini anasema usiogope? Maana yake yeye ndo aliiweka hofu ndani yetu na yeye pia ndo aliiweka ujasiri ndani yetu. Kwa hiyo ni kwetu kuchagua, aidha tukawe majasiri kwa ajili ya kuitetea Injili, tukawe majasiri kwa ajili ya kutetea hatima za maisha yetu, tukawe majasiri kwa ajili ya kutetea wokovu, kwa ajili ya kutetea haki, kwa ajili ya kutetea chochote kile ambacho kina manufaa kwetu kama wanadamu, lakini pia kina manufaa kwa Muumba wa mbingu na nchi ambaye ni Mungu. Kwa sababu siku zote uoga, Biblia yenyewe kuna mahali kitabu cha Ufunuo inasema waoga wote, na waoga wamefananishwa na wazinzi, wamefananishwa na wachawi, wamefananishwa na walevi, wamefananishwa na wenye dhambi wengine, kwamba wao mahali pao ni sehemu ile kwenye ziwa liwakalo moto. Soma kitabu cha Ufunuo utaona waoga. Kwa hiyo uoga ni moja kati ya dhambi. Ukiwa muoga, maana yake unamkosea Mungu. Utamkosea Mungu. Hata waliotutangulia viongozi tu wa serikali za kisiasa, Mwalimu Nyerere alishawahi kusema kwamba uoga wakati mwingine unapelekea kujipendekeza. Ukiwa muoga sana utajipendekeza, na ukishajipendekeza tayari ni rahisi sana kuwa mtumwa. Mwisho wa siku utauliwa, mwisho wa siku utakufa. Kwa hiyo wakati mwingine tuna haki na tunastahili kusimamia kile tunachokiamini. Tunatakiwa kuwa majasiri. Nitatoa mifano michache kwenye kitabu cha Biblia, watu ambao walisimamia kile walichokisimamia, kile ambacho walikiamini, kile ambacho imani waliokuwa nayo waliisimamia mpaka mwisho wao. Lakini kusimamia kwao haimaanishi kwamba walikuwa hawaogopi. Walikuwa wanaogopa, lakini walikuwa wanaikanyaga chini hofu kwamba isiwatawale. Wao wanaangalia neno moja tu kwamba wameambiwa na Mungu wafanye, ndicho walichokifanya. Lakini vinginevyo hawakuweza kufanya kitu tofauti na vile Mungu alivyowaambia. Nasema hivyo kwa sababu leo wako watu wa Mungu wengi sana wameanguka kwenye dhambi kwa sababu tu ya hofu, kwa sababu tu ya mazingira yanayowazunguka. Wanawaogopa watu fulani fulani. Kwa hiyo wanaona kwamba nikijifanya mlokole, nikijifanya wa Mungu, nikijifanya wa imani, nitakosa ile kazi, nitakosa ile ajira, nitakosa yule mke, nitakosa yule mume, nitakosa ile fedha, nitakosa ile connection, nitakosa kile cheo, nitakosa ile nafasi, nitakosa uwaziri, nitakosa ubunge. Lakini wakati huu wanamkosea Mungu. Sikiza nikwambie kitu. Wako watu pamoja na vyeo vyenu hivyo hawakuwa tayari hata kuendelea kuvinyenyekea na kuvichuchumia. Walikuwa tayari hata kufa kwa ajili ya kutetea Injili, na mwisho wa siku wengine walikatwa vichwa, wengine walipigwa wakasulubishwa kama Yesu na wakafa kwa ajili ya kutetea Injili. Haina maana kwamba walikuwa si waoga. Nitakuthibitishia leo. Ninakwenda haraka, dakika zangu bado zipo kama ngapi zimebaki.
Tunaanza na mtu mmoja hapa anaitwa tunaanza na kitabu cha Esther. Tunaanza na kitabu cha Esther. Ukisoma kitabu cha Esther sura ya 4 mstari wa 16, Biblia inasema uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku tatu, usiku wala mchana. Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile, kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria. Sikiliza, nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria. Maana yake yule dada alikuwa amekamata ujasiri, aliweka pembeni uoga, hakuogopa chochote. Anasema nitaingia kwa mfalme kinyume cha utaratibu. Maana yake kulikuwa kuna utaratibu fulani unatakiwa ufuatwe ili uingie kwa mfalme. Sasa yeye anasema sitafuata ule utaratibu, nitakwenda kinyume cha ule utaratibu. Anasema nami nikiangamia na niangamie. Angalia maneno ya kijasiri kabisa kutoka kwa huyu mwanamama anaitwa Esther. Anasema nami nikiangamia na niangamie, kama ni kufa na nife. Na mara nyingi watu walipofikia hatua ya kusema kama ni kufa na nife, ndipo Mungu alipoonekana, ndipo Mungu alipokuja, ndipo Mungu alipoonekania. Kwa hiyo hata wewe pale utakapofikia hatua ya kusema kwamba lolote litakalonipata acha linipate tu. Wengine tumeshakata tamaa, tukaona wakati mwingine hata heshima zetu hazina maana kama vile tukamkosa Mungu. Tukaona hata elimu zetu hazitakuwa na maana sana kama tukamkosa Mungu. Tukaona hata vyeo vyetu havitasomeka sana kama tukamkosa Mungu. Tukaona hata familia zetu hazina maana kabisa kama tukamkosa Mungu. Tukaona hata ndoa zetu hazina thamani kama Mungu atakuwa yuko mbali na sisi. Tukaona hata mashamba na majumba na kila tulichokuwa nacho, tutakachokuwa nacho, tulichowahi kuwa nacho hakina maana, ili mradi tu kimeitwa cha kidunia hii, kama Mungu hatakuwa upande wetu. Huyo ni Madam Esther, ni mdada mmoja anaitwa Esther, Malkia Esther. Anasema nitaingia kwa mfalme kinyume cha utaratibu. Baada ya kutolewa ile amri ya kwamba Wayahudi wote hawatakiwi kuishi tena katika eneo lile, Mfalme Ahasuero akawa amepiga barua ile muhuri pamoja na Hamani aliyekuwa amekusudia kuwachinja na kuharibu watu wa Mungu, kwa maana ya Wayahudi. Lakini mfalme sasa hapo Mordekai pamoja na Esther wamekubaliana kwamba sasa tunatakiwa tufanye kitu, lazima twende kwa mfalme kinyume cha utaratibu kuhakikisha kwamba Wayahudi waliopo eneo hili hawahangamii. Naam, akatoa amri kwamba Esther akasema, nanyi nendeni mkafunge, nami nitafunga pamoja na wajakazi wangu, na tuone siku tatu hizi Mungu kama hakusikia, basi huyo na asiitwe Mungu. Na Mungu hajawahi kuto kujibu mahali ambapo watu walisema kama hatakuwa Mungu basi na ieleweke sio Mungu. Utakuja kugundua Elia kuna mahali akasema na ijulikane leo, mimi mwenyewe nimechoka, hatutaki Mungu, mtasita sita mpaka lini? Kwa nini tusite site? Mungu aonekane tu, anayejibu kwa moto ndo tuanze kumwabudu huyo. Wakaenda kupimana pale kwenye ule mlima Karmeli, na ikaonekana Mungu aliyejibu kwa moto alikuwa ni Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, na Mungu tunayemwabudu na Mungu tunayemhubiri hapa hata sasa. Kwa hiyo huyo ndo alionekana Mungu, na huyo ndo alikuwa ni Mungu na hata leo na hata milele huyo ndiye Mungu. Kwa hiyo watu walipewa nguvu, walipewa ujasiri. Haina maana kwamba walikuwa si waoga. Hao watu wote walikuwa na uoga. Muangalie Esther mwenyewe. Esther alikuwa soma hapo juu. Hii ni sura ya 4 mstari wa 16. Ukisoma hapo juu unakuja kumuona Esther mwenyewe anamwambia Mordekai kwamba Mordekai, tazama nimepewa umalikia juzi juzi tu. Sijaanza hata kunanili kuzoea ikulu hii sasa. Na ukiangalia mfalme ndo anachagua watu wa kumwendea. Sasa mimi sikuchaguliwa katikati yao. Nikienda je itakuwaje? Si sheria inasema nitauliwa, nitakufa, nitachinjwa. Mordekai akamwambia Esther, Esther, nani ajuae kwamba wewe ulichaguliwa, uliingia kwenye mashindano na mimi ndo nilikutuma uende ukagombee umisi, ukagombee umalikia na ukapita. Nani ajuae kwamba wewe uliwekwa kuwa ndani ya jumba la mfalme kwa wakati na saa kama hii kwa ajili ya kuokoa watakatifu wa Bwana, kwa maana ya Wayahudi? Nani ajuae kwamba wewe ndo unakwenda kuwa taifa kubwa baadaye? Nani ajuae kwamba wewe ndo unakwenda kuwa katika ofisi yenu, unakwenda kuwa mlinzi? Nani ajuae kwamba wewe ndo unakwenda kuwa mkombozi kwenye ukoo na familia? Nani ajuae kwamba wewe ndo unakwenda kuwa mkubwa Tanzania hii na Afrika na dunia nzima? Nani ajuae kwamba wewe wakati wako ni huu na ni saa? Kuna watu wanasema mtumishi ameanza kuhubiri. Sikiliza nikwambie kitu. Saa na wakati ni muda kama huu ambao Mungu alikuwa amekusudia kwamba nisimame Katika majukwaa na kumtangaza na kumhubiri. Na nilikuwa nimezaliwa kusudi kubwa hasa ni kwa saa na kwa nyakati kama hizi. Hayo mengine yote yalikuwa yanapita tu katikati ya namna ya kuweza kunifikisha saa na kusudi ambalo ni sasa, na hichi ninachokifanya ndo hasa kile kilichonitoa juu mbinguni na kunileta katika ardhi hii na katika dunia hii na katika jua hili. Kwa hiyo alikuwa anaogopa Esther, lakini baadaye Mordekai akamwambia Esther, Esther, kama hutawaokoa Wayahudi, kama hutawaokoa Wayahudi, ukikaa kwenye nafasi usiwasahau ndugu zako. Ukipewa nafasi usiwasahau mlikotoka, usisahau ndugu zako. Esther anamwambia, Mordekai anamwambia kama hutawaokoa Wayahudi, kama hutawaokoa Wayahudi, sasa Mungu tunayemwabudu atatuokoa kwa njia nyingine, lakini wewe Esther, lakini wewe Esther na nyumba yako mtaangamia. Lakini wewe Esther na nyumba yako mtaangamia. Kwa hiyo ni maneno fulani ambayo baadaye Esther akaona kweli bwana, ngoja nikumbuke nilikotoka. Akaenda akasema sasa nitakwenda kinyume cha utaratibu kwa mfalme. Kwa hiyo courage is not absence of fear. Ujasiri sio kwamba hatuna hofu, tunakuwa tuna hofu, lakini tunakanyaga ile hofu, tunaikanyaga chini, tunaikandamiza. Kwa hiyo tunapoenda kwenye mitihani sio kwamba hatuogopi, tunaogopa mitihani, lakini tunakwenda hivyo hivyo, tunakwenda hivyo hivyo, tunaikanyaga ile hofu. Tunapokwenda kwenye ndoa sio kwamba tuogopi, tunaogopa mambo mengi tu kwenye ndoa, magumu, mabaya tunasikia kwa wenzetu, lakini ile hofu tunaikanyaga. Tunapokwenda kulima tunaogopa wakati mwingine mvua isinyeshe, wakati mwingine kukawa na ukame, wakati mwingine kukawa bei zikaporomoka, lakini tunaikanyaga ile hofu ili isiweze kufanya nini, isitupate. Kwa hiyo fear is not courage is not absence of fear, but tunakwenda kuikanyaga ile hofu. Kwa hiyo utakuja kuona hapo, huo ni mfano wa kwanza. Mfano wa pili, nitatoa mifano miwili kama sikosei. Mfano wa pili tunakwenda kuona kwenye kitabu cha Danieli sura yake ya 3 mstari wa 16 na wa 18. Biblia inasema ndipo Shadrach na Meshach na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, e Nebukadreza, hamna haja kukujibu katika neno hili, bali kama si hivyo ujue, e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu tuliyoisimamisha. Hao watu walikuwa wana ujasiri, walikuwa wamepewa tu madaraka tu, wakuu wa wilaya, sijui wakuu wa mikoa za Babeli huko, wakawa wamepewa uongozi, lakini baadaye ikapitishwa amri, mfalme Nebukadreza akaitengeneza sanamu katika ule uwanda wa Dura, akaiweka kwamba kila mmoja itakapopigwa zomari, itakapopigwa filimbi, itakapopigwa ngoma, zitakapopigwa sijui kila namna ya mipigo ya walivyopiga kule Babeli, basi atakaposikia tu parapanda yoyote ile, mlio wowote, mtu yeyote lazima aijalishi cheo chake, lazima ainame kusujudia. Na hawa watu walikuwa wameokoka, hawa watu walikuwa Wayahudi. Ninaposema Wayahudi ni leo ni sawa na watu waliokoka, watu wa Kristo wanaomtumikia Mungu. Kwa hiyo hawa watu wakasema sisi tunamwabudu Mungu tu, maana imeandikwa katika Torati pia kwamba ni Mungu mmoja tu, na Mungu ana wivu, hapendi kuona kitu chochote mfano wa kilichopo duniani ama mbinguni kinaabudiwa kama yeye. Kwa hiyo walifahamu, walikuwa na uelewa huo hawa watu wakina Shadrach, Meshaki na wakina Abednego, japo hata majina hayo walipewa tu katika na miungu ya Babeli, lakini wao majina yao walikuwa alikuwepo Danieli, alikuwepo Azaria, alikuwepo Mishaeli, alikuwepo na nani huyo mwingine. Hayo ndio yalikuwa majina waliotoka nayo kule Yuda au kule Uyahudini. Kwa hiyo unajikuta sasa hawa watu wanakataa kabisa. Kwa hiyo baadaye walipoonekana wao hawasujudu sanamu, baadaye ikaletwa amri kwamba hawa watu watupwe kwenye ziwa, watupwe kwenye moto. Watupwe kwenye tanuru ya moto hawa watu, maana wamekataa amri ya mfalme. Baadaye mfalme akawaita, kwa sababu hawa alikuwa ametoka kuwapa vyeo, walikuwa ni watu wenye hekima, walikuwa ni watu wenye ufahamu, wenye maarifa ya kimungu, walikuwa sio watu wa kawaida, walikuwa ni watu wenye vyeo. Kwa hiyo mfalme akawaita kwamba bwana, nyinyi sasa msionekane kama nyinyi tena mnaniangusha. Watu wa kawaida tunaowaongoza wanapiga magoti, watu wanachuchumaa, watu wananiabudu, watu wanaabudu sanamu. Nyie vipi tena, mbona nimewapa na vyeo? Mbona alihisi kama hawakuelewa, akaanza kuwafafanulia. Kuna watu hawakuelewi, na hata mimi kuna watu hawanielewi, wanaanza kunifundisha, kunifafanulia, wanafikiri sielewi. Mimi naelewa kila kitu, sijachanganyikiwa, sio kichaa. Kile ambacho nakiamini mimi nyinyi hamjakijua bado, na ndio maana mnaona kama huyu jamaa mbona kama anapotea. Mimi sipotei. Sikiliza nikwambie kitu, njia niiendeayo ni kubwa kuliko njia zote ambazo mmeshai kuzipita.
Kwa hiyo ninachokifanya ni zaidi ya vile vitu ambavyo unaweza kufikiri kwamba huyu jamaa mbona angekuwa amekaa sehemu fulani angekuwa mzuri sana, angekuwa amekaa sehemu fulani angekuwa anafanya, yani Mungu alishaniwekea maisha fulani ambayo mimi sioni kingine chochote zaidi ya kumtumikia, na sioni chochote zaidi ya faida ambayo itatokana na utumishi huu ambao Mungu ameniitia. Chochote kile ambacho utasema ningesoma sana, ningekuwa na magari na majumba na nini, vyote hivyo vitakuja, lakini kwa sasa ni saa na wakati kama huu wa Injili. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sikiliza, akaanza kuwafafanulia kwamba sasa bwana hamkunielewa nyie. Sikiliza, yani ni hivi, itakapopigwa filimbi, itakapopigwa zomari, itakapopigwa santuri, itakapopigwa ngoma, itakapopigwa parapanda, mtainama ndugu zangu, mtasujudia sanamu ile pale. Wakasema hivi, sikiliza hapa, hawa majasiri hao. Sio kwamba hawaogopi, wanaogopa, lakini majasiri. Courage is not absence of fear. Ila unaikanyaga. Sikiza, wanasema hivi, samahani mfalme, haina haja ya kufafanulia sana. Hapa wanasema hivi, sikiliza, Nebukadneza, hamna haja kukujibu katika neno hili. Manake yani hamna haja kuendelea kufafanua fafanua sana. Anasema sisi hatuwezi kusujudia miungu yako, hatuwezi kusujudia sanamu yako. Lakini hapa chini anasemaje? Anasema hivi, Mungu tunayemwabudu sisi tunajua kwamba atatuokoa na hiyo moto wako. Lakini sikiliza hapa chini anasema hivi, hata kama bali kama si hivyo ujue mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu. Mstari wa 17 hapa naona umelukwa kidogo, lakini anasema hivi kwamba Mungu tunayemwabudu sisi aweza kutuokoa na huo moto, lakini hata kama hatatuokoa basi. Kwa hiyo ile hata kama inaonyesha kwamba kuna kahofu fulani walikuwa nako nao, lakini wanasema hata kama haijalishi, sisi tupo tayari kufa kwa ajili ya Injili. Wengi tu wakina Stefano walipigwa mawe mpaka wakafa, wakina Paulo, wakina nani walikufa vifo vya ajabu, wakina Petro walisulubishwa kama Yesu, walichinjwa, wakina Yohana, wengine waliwekewa maasidi kwenye visiwa wapi, walikufa kwa ajili ya Injili. Kwa hiyo sio kwamba walikuwa waogope, walikuwa wanaogopa, lakini kuna kitu ndani kilikuwa kinawafanya waweze kuendelea mbele, kuendelea mbele. Utakuja kuangalia mtu wa Mungu namna nyingine tena, unakuja kumuona mtu mwingine hapa anaitwa nani? Tunakuja kumuona hata Petro hapa. Petro, Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 19 utasoma kwa wakati wako mpaka wa 20, utaona habari za Petro akiwajibu hawa Mafarisayo kwa ujasiri mkubwa sana. Petro na Yohana wakawajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza nyinyi kuliko Mungu, hukumuni nyinyi wenyewe. Biblia inasema maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Kuna jamaa mmoja, ni rafiki yangu mmoja, akaambia, bwana wewe ni msomi sana bwana, mbona unajizalilisha sana kuhubiri hubiri bwana? Nikamwambia sikiliza nikwambie kitu, hayupo mtu hajazaliwa hatazaliwa mtu ambaye anaweza akanikataza kufanya hichi ninachokifanya. Narudia, hakuzaliwa mtu duniani, hajazaliwa mtu duniani na hatozaliwa mtu duniani atakaye ni hukumu au atakaye nikataza au atakaye sema neno lolote kinyume na kile kitu ninachokifanya hapa, kwa maana ya mahubiri. Unaweza ukanikosoa kwa namna nyingine yoyote ile kidunia, nikikosea huko nje kwenye mambo mengine mengine, kwenye kazi, kwenye masomo, kwenye shule, kwenye nini, kwenye vyuo, kwenye nini, kwenye mambo mengine mengine tu, unaweza ukani criticize na nikakaa chini nikakuomba msamaha au nikajirekebisha. Lakini kwa habari ya Injili hayupo mtu na hatatokea mtu atakayenizuia, kwa sababu aliyeileta Injili ndani yangu sio mwanadamu, ni Mungu mwenyewe, ni Mungu mwenyewe. Na labda yeye aamue kunikataza kwa maana ya kuniondoa katika dunia hii, na hatafanya hivyo mpaka kazi yake imemalizika duniani. Ndugu zangu, utasoma peke yako Danieli 6 sura ya 10 pale Danieli alipokuwa amefanyiwa njama za kwenda kwenye lile tundu la simba. Pia naye alikuwa anaenda, lakini wakati akiwa na hofu, ila alijua kabisa kwamba yuko Mungu awezaye kumuokoa, na wale simba wakafumbwa makano yao, meno yao, midomo yao ikawa haina kazi wala haina nguvu kumuona Danieli. Mimi namwitaga rafiki wa simba, Danieli rafiki wa simba. Biblia inasema wako watu watatu Mungu amewapa heshima kwenye Biblia, yuko Ayubu, yuko Nuhu pamoja na Danieli. Kitabu cha Hezekia kinasema hata watakufa na kuangamia wengine wote kwa kila majanga, kwa moto, kwa nini, lakini hao wakiwepo watatu, basi hakuna zala hata moja litawapata hao. Danieli ametajwa kwenye kitabu cha Hezekia kwamba ni mtu mmoja ambaye Mungu amempa nafasi ya pekee ya upendeleo pamoja na Ayubu pamoja na Nuhu.
Kwa hiyo utakuja kuona hivyo. Jamani, muda wangu umeisha, dakika hizi ni 20 sasa. Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani. Tengenezeni njia za Bwana, yanyosheni mapito yake. Yesu anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha hodi, mtu asikiaye sauti yangu akaufungua mlango wake, mimi nitaingia na nitakaa pamoja naye na nitakula pamoja naye. Lakini mtu atakayekataa na kugoma na kubisha, Biblia inasema, ambaye ni Yesu mwenyewe anasema, tazama pia naja upesi na ujira wangu pamoja nami kumlipa kila mtu sawa sawa na kazi yake, sawa sawa na matendo yake. Biblia inasema, yani Yesu anasema mimi ni mwanzo na ni mwisho, yani hakuna mwingine, hajawahi kuweko na hata kuweko, hakuna nabii, mtume wala sijui nani. Yesu anasema ni Alfa na Omega. Anasema heri wazifuao nguo zao wapate kuendea huo mti wa uzima. Huyo ni Yesu ambaye anaitwa mti wa uzima. Kuna mahali ameitwa maji ya uzima, kuna mahali ameitwa mfalme wa wafalme, kuna mahali ameitwa simba wa kabila la Yuda, kuna mahali ameitwa mwamba wa kale. Ana majina mengi sana, anaitwa Emmanuel, yani Mungu pamoja na sisi. Huyo ni Yesu. Lakini pia kuna mahali anasema hivi, yule mtu anayeiba aendelee kuiba, anayedhulumu aendelee kudhulumu, anayezini aendelee kuzini, anayetenda dhambi aendelee kutenda dhambi sana, lakini anasema na mtakatifu azidi kujitakasa, maana yuaja, yu karibu, yu mawinguni. Yesu anarudi tena, anarudi tena. Ukiwa na imani hiyo tu ya kuamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, ya kuamini kwamba Yesu alikufa na siku ya tatu alifufuka, ya kuamini kwamba ipo siku tena atarudi. Yule malaika akaja akawaambia wale waliokuwa wakimtazama akienda, wakasema, nyinyi mnamtazama huyu anaenda, hivyo hivyo mnavyomuona anaenda ndivyo atakavyorudi hivyo hivyo. Na sasa hatarudi tena, hata kanyaga ardhi hii ambayo ardhi hii unayoiona hata ikanyaga, ataishia maili kadhaa hapo juu Yesu. Naam, kama sumaku watakatifu watapaa kumlaki Bwana mawinguni baada ya ile pala panda ya mwisho. Kama sumaku, jitahidi uwe na sumaku ya kunasa. Kama huna utabaki, kama huna utabaki. Sikia nikwambie, mtu wa Mungu, unaongea na mwinjilisti Prince Mwakisole. Namba zake za simu ni 06 25 76 31 85, hiyo ni Halotel, na 0758 75 90 67, hiyo ni Vodacom. Mtafute mtu wa Mungu huyu, atakutia moyo, atakushauri, atakuongoza na atakuombea sasa na hata wakati ujao. Usiache kutembelea peji hii. Yuko Mungu anafanya kazi, yuko Mungu anaponya, anaokoa, ameinua na kubariki wengi sana, akiwagusa kupitia huduma na utumishi huu. Mbarikiwe sana na Mungu, na Mungu wa mbingu na nchi ninayemhubiri na kumpenda siku zote awape neema na rehema na kibali. Amen.